Haleluya. Tupungiane hewani namna hii. Awali ya yote napenda kumshukuru Mungu ambaye ametupa nafasi kuingia mahali hapa siku ya leo. Mungu awabariki wamama kwa tukio zuri ambalo linambariki Bwana la utumishi. Bwana atawalipa msipozimia mioyo. Haleluya. Kazi yenu ni njema. Haleluya. Bwana awatunze, Bwana awape uzima tele, Bwana abariki familia zenu, Bwana akawafanye kuwa wakuu katikati ya mataifa. Haleluya. Kwa sababu kadri mlivyowatendea wadogo hawa mmemtendea Kristo. Kadri mlivyomtendea mtumishi wa Mungu mmemtendea Bwana. Bwana akawazidishe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini yote katika yote tunamtukuza Bwana. Kwa majina ninaitwa Mama Mchungaji Esther Nathan Mwakabana. Haleluya. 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 Amen. Kulingana na muda ambavyo jinsi upo, nitaendelea moja kwa moja kwenye neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kichwa cha somo kinasema mauti imemezwa na uzima. Mauti imemezwa na uzima. Nisikie sauti za watu walio hai. Mauti imemezwa na uzima. Kama unaamini mauti haina nguvu, mshangilie Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nimesimama mbele zako Kristo kuzisema habari zako. Ninaomba Roho Mtakatifu uwepo kutufundisha. Ni katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru. Amen.
Amen.
Mauti imemezwa na uzima. Fungua kitabu cha Yohana sura ya 14 mstari wa 6. Yohana Mtakatifu sura ile ya 14 mstari wa 6. Haleluya. Biblia inasema Yesu akawaambia, Yesu akawaambia, mimi ndimi njia. Yesu anajitambulisha. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mimi ndimi njia, kweli na uzima. Yesu ni njia, tena ni kweli. Unaposema kweli, maana yake Yesu ni neno, maana neno ndiyo kweli. Haleluya. Alafu anasema na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa leo tunasema mauti imemezwa na uzima. Maana yake mauti haina nguvu mbele za Kristo. Mauti imemezwa na Yesu Kristo. Kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Tuko salama, ndio maana tunamtukuza Yesu aliye hai. Haleluya. Haleluya. Nisikie sauti za walio hai. Mimi ni mwinjilisti. Natamani kusikia watu walio hai. Amen. Haleluya. Katika hali isiyo ya kawaida, mauti imeingia ndani ya watu. Kuna watu wanaishi lakini si wazima katika roho. Kuna watu wanaishi ndoa zao zimekufa. Kuna watu wanaishi tumaini limepotea. Kuna watu wanaishi ndoto zao zimekufa. Kuna watu wanaishi biashara hazina uhai. Kuna watu wanaishi maono yao yamepotea. Lakini asubuhi ya leo nataka kukwambia mauti hiyo imemezwa na uzima ambaye ni Yesu Kristo aliye hai. Yale mambo yaliyokusumbua, yale mambo yaliyokutatanisha, yale mambo yaliyokusonga.
Watu walikuwa wameweka malengo, lakini malengo hayatimii katika hali isiyo ya kawaida. Watu walipooana walitegemea amani na vicheko, lakini wamefika ndani ya ndoa hakuna vicheko tena, hakuna furaha tena. Wanajiuliza, hii ndiyo ndoa tuliyoikimbilia? Nataka nikwambie, ndoa ni sehemu ya paradiso, ndoa ni sehemu ya amani, maana Yesu alianzisha ndoa ili wanandoa ifurahie. Asubuhi ya leo, pokea amani ya ndoa yako, pokea amani ya mambo yako, pokea furaha ya ndoa yako. Yesu amekuja kukuhudumia. Haleluya, haleluya, haleluya. Mchana wanadaiwa, usiku wanadaiwa, wamekosa marejesho, wamekosa yale walioyatumaini. Lakini ukimtegemea Mungu, kila jambo linawezekana, kila jambo linawezekana, kila jambo linawezekana. Naongea na mtu mmoja, kila jambo linawezekana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana Yesu apewe sifa. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 42 mstari wa 22, Biblia inasema, lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wamekuwa mawindoni, wala hapana aokoaye. Haleluya. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Haleluya, haleluya. Watu hawa wameibiwa, wamekuwa mawindoni, wamekuwa mateka. Yaani biashara haiendi, unaona kawaida. Ndoa haina amani, unaona kawaida. Madeni yanazidi, unaona kawaida. Hata neno linasema watu hawa wameibiwa, wametekwa na hakuna anayesema rudisha. Ni wakati wa kukataa kuibiwa, ni wakati wa kukataa kupoteza, ni wakati wa kumwambia Yesu, simama kwa ajili ya mambo yako. Haleluya, haleluya. Ukienda kwa wana wa dunia, wanakwenda kwa miungu yao, wanakwenda kusujudia, wanakwenda kutoa kafara, lakini sisi tunakwenda kwa Mungu wetu anayetusikiliza, tunayemtumikia. Amesema, niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha mambo makubwa na magumu yale msiyoyajua. Anasema, leteni hoja zenu nzito tuojiane. Anasema tenga muda, tenga muda kwa ajili ya Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Nisikie sauti za walio hai. Haleluya. Mambo hayaendi, unashangaa. Watoto wanaharibika, unashangaa. Biashara inaharibika, unashangaa. Naye shetani naye anakushangaa, maana unaye Mungu humtumii. Unatakiwa kutulia, unatakiwa kumtafuta Mungu. Tafuta patano lako na Mungu. Kila mtu ana agano na Mungu. Kila mtu anajua Mungu alikomtoa. Haleluya. Kumbuka agano, kumbuka patano, kumbuka agano. Mtafute Mungu. Mungu anazo nguvu, anazo nguvu kuliko kitu chochote, anazo nguvu kuliko miungu, anazo nguvu kuliko Freemason, anazo nguvu kuliko mataifa. Mungu anazo nguvu. Haleluya, haleluya. Asubuhi ya leo, ndoa iliyopoteza amani, Yesu yupo kuisaidia. Haleluya, haleluya. Yesu atarejesha amani. Yesu atarejesha ndoto zako. Wapo vijana walipokwenda chuo wakahesabu faida, lakini baada ya kumaliza chuo hawaoni faida. Nataka kukwambia yuko Bwana wa faida. Usiangalie wanadamu, usiangalie dunia, mtazame Yesu awezaye kuwainua watu wake. Wanaonielewa wapunge mkono. Usinihurumie, niko mbele za Bwana. Unaelewa? Baada ya injili hii narudi. Nimekuja kwa saa ya Bwana nikuletee ujumbe. Haleluya. Pokea tumaini asubuhi ya leo. Pokea tumaini kutoka kwa Bwana. Elewa kuna mambo yaliyoshindikana inawezekana. Inawezekana umetafuta ajira, umetembea huku na kule, unajiuliza itakuwaje. Nataka nikwambie mambo ya wateule yana vita, si rahisi rahisi. Ni lazima uingie vilindini, ni Vitu vyetu ukienda kwa utaratibu hupati, kwa sababu unapokwenda kuomba kazi kuna watu wamelala kwa waganga, kuna watu wamekwenda kutambika. Unapotafuta mchumba, unatamani kuolewa, huonekani. Kuna watu wamekusiliba. Usipokuwa na Mungu, usipoweza kuharibu yale mambo ya adui, huwezi kuonekana. Ni lazima uingie vilindini, ni lazima upindue madhabahu zao, ni lazima uende kinyume na utaratibu, ni lazima umtafute Yesu, ni lazima. Ukianza kusema vijana ni wachache, mabinti ni wengi, sitaolewa, ni wewe. Lakini kwa mtu anayemjua Mungu, vijana ni wengi, tena ni watumishi wa Mungu. Ni lazima wakati ukifika utaolewa, hata kama hapa kanisani hawapo, lakini Yesu ana watu wengi. Anaweza kumleta mtu kutoka Dar es Salaam, anaweza kumleta mtu kutoka Mbeya, anaweza kumleta mtu kutoka Marekani, ili kusudi litimie. Shida ya mabinti wanaangalia wanaoimba nao kwaya. Mbona fulani naye aniangalie? Umechelewa. Jishughulishe na mambo ya Bwana ili Bwana ajishughulishe kwa mambo yako. Jishughulishe na mambo ya Kristo. Yesu ataleta muujiza. Haijalishi utatokea pande gani. Ninachojua Bwana ataleta muujiza. Saa ikifika, saa ikifika, saa ikifika. Unalalamika maisha magumu. Unakaa kijiweni na watu wasiomjua Mungu. Wanasema vyuma vimekaza na wewe unasema vimekaza. Unasema biashara haiendi na wewe unasema biashara haiendi. Hujielewi. Maana wewe kile unachokitamka kinaumba. Unatakiwa kutamka mema. Wanaposema biashara haiendi, unatakiwa kusema inaenda pamoja na Bwana. Wakisema wateja hakuna, ukiamka asubuhi unamwambia Yesu, ninakwenda kwenye biashara, natakiwa nikutumikie. Fungua milango, fungua milango. Yesu ataleta wateja kwa sababu ni saa ya kuinuliwa. Haleluya, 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 haleluya. Mauti imemezwa na uzima. Haleluya. Ukiwa mgonjwa, sema kwa jina la Yesu nimepona, maana kwa kupigwa kwake tuko salama. Haleluya, haleluya. Njia za kuweza kukusaidia upate uzima, maana nimekuambia uzima ni Yesu. Ili Yesu akae maishani mwako, ni lazima uzingatie mambo ya msingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mambo hayo ni haya yafuatayo: ni kufunga na kuomba, kumtafuta Mungu kwa bidii. Unaweza ukawa unafunga lakini huombi. Hujawaona watu wanafunga wako bize, wewe hujafunga, umeshinda njaa. Elewa, unaposema nimefunga, tenga muda wa kukutana na Mungu na kumwambia shida zako kwamba Bwana Yesu, tazama, niko mahali hapa, nahitaji unitazame, nahitaji unione, nahitaji unifungue, nahitaji uniponye, nahitaji unibariki. Tafakari ukuu wa Mungu. Unafunga unashinda sokoni, unafunga unashinda ofisini. Inafika saa 12 unafungua, alafu unasema mimi nilikuwa kwenye maombi. Wewe ulikuwa na maintain, hujafunga, hujamtafuta Mungu. Umepunguza uzito. Umepunguza uzito. Hujafunga na kuomba, ila umefunga kupunguza uzito. Mtu anayefunga ni lazima apunguze bize, apunguze shughuli, akutane na Mungu, amweleze Mungu, tazama Yesu, ninakuja na hoja nzito, mume wangu ananisumbua, biashara inanisumbua, ninakutaka Yesu na nguvu zako ushuke mahali hapa, utengeneze mazingira. Wewe ni Bwana wa mazingira, wewe ni mtuliza zoruba, wewe ni mtuliza mawimbi. Ninakuhitaji leo, ninakuhitaji Bwana, ninakuhitaji Mwokozi, shuka kama ulivyo. Ukifunga masaa 12 unatakiwa uwe na masaa 3 mbele za Mungu.
Hicho ni kiwango cha chini. Utafakari na kusoma neno na kuomba. Baada ya hapo utasema nilikuwa mbele za Bwana. Sio unarudi jioni unafakamia chai unasema nilikuwa nimefunga. Yaani wewe ulikuwa unapunguza mafuta mwilini. Haleluya. Haleluya. Tenga muda uwe na hoja nzito mbele za Bwana ili Bwana akuonekanie, ili Bwana akutokee. Haleluya. Lakini jambo lingine ni kutoa sadaka inayouma. Mwambie mtu sadaka inayouma, jirani yako mwambie. Kuna sadaka alafu kuna sadaka inayouma. Sadaka inayouma unahisi kitu kimetoka, unahisi kuna kitu kimepungua. Hata Yesu yule mwanamke alipogusa pindo alihisi nguvu imemtoka, akasema nani amenigusa? Nahisi nguvu imenitoka, nani amenigusa? Wanafunzi wakasema Yesu, mbona hapa tuna watu wengi, unaulizaje nani amekugusa? Yesu alikuwa katika roho, akabaini kuna mtu amemgusa, kuna nguvu imemtoka. Mwanamke akajitokeza akitetemeka, akasema ni mimi, nilikuwa siwezi. Niliposikia Yesu anapita, nikasema nitakwenda, nitakwenda nyuma yake, nitakwenda taratibu, hata nisipomuongelesha nitagusa pindo la vazi, ninachojua nitakuwa mzima. Yohana 4, wengine wasema mama huyu anahubiri nini? Ndio anahubiri ndio anamaliza hivyo. Lakini saa inakuja nayo ipo, ambao waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli, maana Baba anawatafuta watu kama hao wamwabudu. Nimekwambia ibada ya kweli, ibada ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Usije mahali hapa ili mradi unakuja kuimba tu. Hapana, uje mahali hapa ukutane na Mungu, umwambie Mungu, ninakuja mbele zako siku ya leo, nataka nikutane na wewe, ninakuhitaji zaidi ya jana, ninakuhitaji zaidi ya asubuhi, ninakuhitaji zaidi ya mwaka jana, ninahitaji nguvu yako ili nitembee na wewe Bwana. Amen. Amen. Lakini saa inakuja nayo ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Unaabuduje Mungu? Unasikia mguso? Unaabuduje Mungu? Unamwabuduje Mungu? Unajizilije mbele za Bwana? Unapoanza kumwabudu Mungu unahisi nini? Au unaabudu tu kama dini? Maana hata wanadini leo wako kanisani. Mwambie jirani yako, hata wasiokoka leo wako kanisani. Mwambie hata wachawi leo wamevaa majoho wapo kanisani. Mwambie makahaba leo wamevaa nguo ndefu wako kanisani. Haleluya, haleluya. Wewe mteule ni lazima uwe na namna ya tofauti ya kuabudu. Halo, halo. Mteule ni lazima uwe tofauti. Unapoenda mbele za Bwana ni lazima utafute uwepo wa Mungu, na ibada njema inaanzia nyumbani. Haleluya, haleluya. Huwezi kutoka nyumbani umefarakana, hakuna ibada, hakuna maelewano. Unakuja mahali hapa unafikiri uko mbele za Bwana, kumbe uko mbele ya makwazo. Ibada inaendelea, unatafakari mlivyokwazana. Mchungaji anahesabu anawashirika, kumbe wewe haupo. Unatakiwa kuitengeneza ibada. Ukijua leo ni ibada, mwambie Mungu, sadaka yangu ni hii. Usimletee Mungu masalia. Wachungaji wana kazi. Mimi nimwambie mume wangu mimi sitaki uchungaji. Yaani mama mchungaji mimi sitaki. Nilikuwa sitaki kabisa. Sema Mungu anawatafuta wanaogoma sana. Mchungaji anaweza akahesabu 200 200 nyingi, kumbe ni mtu mwenye suti ametoa 200. Ametoa 500 kichele kilichobaki baada anakunywa chai mgawani ndiye ameleta change ya Bwana. Alafu anataka Mungu ambariki. Alafu huyu Mungu mwenye watu wengi. Hivi nikwambie, Mungu ana watu wengi. Kila mtu anatakiwa ajipendekeze kwa Mungu ili aonekane. Unaleta change ya nyanya.
Kwa Mungu unaleta change ya Chinese kwa Mungu. Mungu ni wa thamani. Mungu ni wa thamani. Unapoandaa ibada, andaa sadaka ya kwenda mbele za Bwana, kwamba nitakapomwabudu Mungu nitatoa sadaka hii aliyonijalia Bwana. Kama kweli Bwana amekujalia 500 toa, lakini tulio wengi tunatoa masalia. Hapo nitakosa wateja. Halo. Halo. Usinichukie, ndio neno la Bwana. Nimesumbuka ujumbe wewe. Kaza Mungu, ujumbe gani usamile nao? Huo huo. Haleluya. Haleluya. Tangu nilipoambiwa utakuja mahali hapa nilianza kumwomba Mungu ujumbe. Ni miezi kadhaa imepita. Kwa hiyo ujumbe huu ni wa thamani. Yaani tumefunga na kuomba kwa ujumbe huu. Kwa usipopokea ni wewe. Haleluya. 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 Lazima ubadilike. Ibada zako zibadilike. Usikie msukumo kuwa mbele za Bwana. Usije ibadani kwa kushtukiza. Lazima uelewe ni siku ya Bwana. Haleluya. Halo. Huwezi kuwa mwombaji asiye mtoaji, na huwezi kuwa mtoaji asiye mwombaji. Sadaka inaatamiwa kwa maombi. Sadaka inaatamiwa kwa maombi, na maombi yanaatamiwa kwa sadaka. Halo. Halo. Tanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka sio rika saka ya unaomba, unanena, unatoa nini? Unaomba sana, unatoa nini? Maombi yako hayana ulinzi. Ulinzi ni sadaka. Amina. Hata mimi natoa. Mwambie mwenzio hata mhubiri naye anatoa. Shirika namba 1. Amina mama. Wakisema kutoa namba 1 natoa. Amina. Amina. Aliyeitwa ni mchungaji. Kila mtu atasimama peke yake. Siwe. Halo. Soma Mathayo. Mathayo 6. Mathayo 6:20. 20. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema, bali jiwekeeni hazina mbinguni kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kwa kutu, wala wevi hawavunji wala hawaibi. Wapi huko? Benki? Kwenye kikoba? Amesema jiwekee hazina wapi? Hakuna kitu kinaweza kuiba, hakuna kitu kinaweza kuharibu. Kule mbinguni ni salama. Amina. Anasema hivi 21, kwa kuwa hazina yako iliko ndiko utakakokuwako na moyo wako. Hazina iliko wapi? Benki. Bwana Yesu asifiwe. Jiwekee hazina mbinguni. Duniani tunapita. Hata kama utajenga manyumba yatabaki. Hata kama utasomesha watoto, lakini hakuna thawabu, ni wajibu wako. Mwambie jirani yako, kusomesha watoto wako wajibu wako. Hakuna thawabu. Mimi nalipa ada, mbona inahusu? Toa sadaka kwa ajili ya hazina yako, sio ya mchungaji. Mchungaji amesimama kwa niaba ya Mungu. Hautapeleka sadaka mbinguni. Huji kumwona Mungu. Amesema ndio hapa ulete sadaka, utamuona mchungaji, maana Mungu ameiweka madhabahu kwake. Alo, alo. Anasema hivi, hazina yako ilipo na ndiko moyo wako utakapokuweko. Umeweka hazina yako wapi? Umeweka hazina wapi? Kaa wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana hazina yako umeweka kwenye vikoba, hazina yako umeweka kwa ndugu zako, hazina yako umeweka benki. Ndio maana wengi pesa zao siku wakipotea zinapotelea benki. Maana ana hela benki, mke ajui wala mume ajui. Ana hela benki, hakuna anayejua. Akipata cha kupata hela inapotea, yani benki wana mute vyo. Lakini ukiweka hazina mbinguni, sikatai kuweka hela benki, wekeni hela benki, hata mimi naweka, lakini nimemtanguliza Mungu. Amen. Kilicho changu nagawana na Bwana. Amina. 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 Weka hazina mbinguni ambako hakuna nondo wala kutu watakao haribu. Na anasema hazina yako ilipo ndipo moyo wako utakapokuwepo. Nimepoteza wateja. Huo ndio ukweli. Huwezi kuwa mwombaji ambaye hutoi. Unanena sana, toa sadaka sasa una. Yale maombi yanapeperuka hivi. Amina. Huwezi kuwa mtoaji usiye mwombaji. Unatoa sana lakini sadaka zako haziatamiwi kwa maombi. Ni lazima vitu vyote viende pamoja. Wanaonielewa wapunge mkono. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie nguvu ya sadaka inayouma. Nguvu ya sadaka inayouma. Naenda kumaliza. Sadaka inayouma inafukuza mauti. Haleluya. Haleluya. Sadaka inayouma inafukuza mauti. Kisoma kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Hatutasoma, nitaelezea, utasoma nyumbani. Wafalme wa Pili sura ya 20 mstari wa kwanza mpaka wa 6. Sadaka inayouma inafukuza mauti. Haleluya. Ezekieli alitakiwa kufa. Bwana akamtuma malaika kwa Ezekieli. Akasema, tengeneza mambo ya nyumba yako, utakufa hakika na hautaishi. Haleluya. Haleluya. Lakini Ezekieli baada ya kupokea ujumbe ule aligeuka ukutani akamkumbusha Mungu, Bwana kumbuka, kumbuka agano, kumbuka nilivyokutolea sadaka, kumbuka nilivyokesha kanisani, kumbuka nilivyohubiri Injili. Iweje leo nife bila sababu? Niambie Mungu, ni jambo gani umeshindwa kunirehemu? Haleluya. Haleluya. Ezekieli akamlilia Bwana, akamkumbusha sadaka alizozitoa, muda aliyoutoa, ibada alizozifanya. Bwana akakubali. Akamtuma tena malaika, akamwambia, nimeghairi na kuongeza miaka 15, miaka ya neema, utaishi na kumtumikia Mungu. Mshangilie Bwana. Ezekieli alitakiwa afe, lakini hakufa kwa sababu ya matendo mema. Hakufa kwa sababu ya sadaka. Sadaka ina nguvu. Unapotoa sadaka, unapomwabudu Mungu katika kweli, una ujasiri. Wangapi wanaungana na mimi? Una ujasiri mbele za Mungu na kudai. Lakini kama una njia za kona kona, kila ukitaka kupiga magoti dhambi inakutangulia. Kila ukitaka kuomba dhambi inakutangulia. Huna ujasiri, huna. Una kona kona nyingi, una kona, unajificha mbele ya mchungaji. Mungu anaona. Haleluya. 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 Sadaka inayouma inafukuza mauti. Tukimwangalia Dorcas, wangapi wanazijua habari za Dorcas? Dorcas alikuwa na matendo mema. Aliwatunza wajane na yatima. Wajane walikuja na nguo, wakalia kama wanavyoliaga Wanyakyusa msibani, wakasema, "Ejo Mungu uko wapi? Tazama nguo za Dorcas." Wakaja wachungaji wakasema Dorcas alitupa chakula. Wakaja watumishi wa Mungu wakasema Dorcas alitupa mavazi. Mungu uko wapi? Mungu uko wapi? Mungu akasema, hey, huyu mtu si wa kawaida. Ondoka kwako kwa ajili ya matendo mema. Utakuwa na ujasiri mbele za Mungu. Watu Halo. Halo. Mbona ni kama muongei? Muulize, una nakukumbusha lililomgusa Bwana? Wengine hawaongei. Hili ndio neno la Bwana.
Karibu namaliza. Mwingine anasema namaliza sasa hivi, namaliza, tulia. Haleluya. Uwe na mambo ambayo umeweka mbele za Mungu, utamkumbusha Mungu. Alafu sadaka inayouma sio ya majadiliano. Halo. Eti unajadili. Sadaka inayouma hivi. Ibrahimu alipomchukua Isaka kwenda naye kumchinja kule baada ya sadaka kutoiona, alijadili na mke wake? Hata Isaka mwenyewe hakuambiwa. Alimwambia beba kuni. Isaka anamuuliza, baba, kuni tunazo, kisu tunacho, kila kitu tunacho, mwana kondoo kwa sadaka yuko wapi? Akasema Bwana atajitwalia. Kumbe yeye mwenyewe anasema ndio wewe hapo, Bwana ameniambia nikutoe, afu Mungu amenijaribu, mtoto wa pekee ameniambia nimtoe, nitamtoa kwa sababu hata watoto wangu ni wa Bwana, mume niliye naye ni wa Bwana, mali nilizo nazo ni za Bwana, kila kitu ni cha Bwana, nitatoa. Umeshakazana vyangu vyangu, nyumba yangu yangu. Wakija wageni kanisani hata ukaribishage kwako. Nyumba yangu yangu, leta magodoro kanisani, kuna ugeni, vyangu vyangu. Yesu akiuchukua uhai wako sio vyako. Kuna mmoja alijiwekea hazina akasema, sasa roho yangu tulia, nile ule ule unywe, una mali nyingi. Bwana akamwambia, mpumbavu wewe, usiku wa leo naitaka roho yako, utafanya nini? Jiache kwa ajili ya Bwana. Uzima ulionao ni wa Bwana, mali ulizonazo ni za Bwana, watoto ulionao ni wa Bwana, fedha ulizonazo benki ni za Bwana. Endelea kuficha ficha, hata password mke ajui. Hey, umeficha hadi mke, hadi mme wako umemficha password, unaogopa atachukua. Hello? Hello? Mwambie mwenzio amka, mali zako ni za Bwana, watoto wako ni wa Bwana, mke wako ni wa Bwana, mme wako ni wa Bwana. Mme wangu, mme wangu, inahusu. Ukimtumikia Mungu, Mungu anaondoa umasikini. Andika, ukimtumikia Mungu hautakuwa masikini. Ninayehubiri hapa nilikuwa masikini tu, yani tupo, yani wa kutupwa, yani yule masikini ambaye ndio kuelezea. Namjua masikini? Nilikuwa mimi. Ni hapa wote matajiri. Mungu ni lazima turudishe vilivyoibiwa. Haleluya. Haleluya. Ukimwabudu Mungu anaondoa umasikini. Wewe andika kitabu hiki. Kuna watu wanasema muda umeisha, sawa. Wafalme wa Kwanza 17:8 mpaka 16. Hatutasoma, utasoma nyumbani. Utazikuta ni habari za mwanamke Mserepta. Huyu mwanamke kulikuwa na njaa. Amina. Kulikuwa na njaa. Mwambie mwenzio njaa. Unaijua njaa? Yeye hamjui njaa, watoto wa mwaka 2000 hamjui njaa. Njaa inayonuka. Ameenda okote kuni ili akatengeneze mkate ale na mtoto wake wafe. Tumesoma Biblia? Amina. Bwana akamtuma Eliya. Bwana akamwambia Eliya, kule Sarepta nimekuandalia mwanamke atakayekulisha. Alipokuwa akielekea kule Eliya akamkuta mwanamke anaokota kuni. Bwana akamwambia ndio huyo atakutunza. Atakayemtunza mwenyewe mtumishi wa Mungu, yeye mwenyewe amejaa njaa. Lakini Mungu anasema utamtunza mtumishi wa Mungu. Haleluya. Akamwambia niletee maji ninywe, lakini niletee na mkate nile, maana nimechoka katika safari. Yule mwanamke akasema, we baba, hapa nilipo ninaunga kidogo ndio wa mwisho. Nimekuja niokote kuni nikapike mimi na mwanangu, ninaunga kidogo na mafuta kidogo ili tukila tukafe, maana hatujui kesho yetu. Halo? Halo? Yule mwanamke akasema sina kitu. Eliya akamwambia huo unga kidogo na mafuta kidogo Nitengenezee kwanza mimi. Wanawake wa leo wangesema huyu baba hayuko rohoni. Alafu hana upendo. Alafu huyu hatuhurumii, hajali kuwa tunaangamia. Yaani nimtengenezee kwanza yeye. Akasema nitengenezee kwanza mimi. Lakini mtu aliye rohoni hatapiga gharama. Yule mwanamke akaokota kuni, akajitwisha, akarudi nyumbani kwa furaha, akatengeneza mkate, akapeleka mbele ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu akabariki mkate, akamwambia baada ya kula, hakuna baraka inayotokaga bila kulisha kwanza. Asome Biblia. Ili ubarikiwe lazima utoe. Hivi kuna mtu alipokea unabii bila kutoa? Waliposhiba kwanza ndio wakatoa unabii. Mwambie halo ndugu yako. Mwambie mkono mtupu. Hata kwenye Biblia nitakusomea vifungu. Yule Mserepta baada ya kutoa mkate na maji, Elia akashiba. Akamwambia lete hapa pipa la unga na hiyo chupa. Elia akatabiri, pipa likajaa, likaendelea kujaa, haliishagi mpaka njaa ilipoisha. Bwana Yesu asifiwe. Wakala yeye na mtoto wake na mtumishi wa Mungu miaka yote. Wewe umejihurumia mara ngapi? Wakisema wewe mtumishi, toa sasa, mtaji wenyewe huu, ilikopa kimangala. Utaendelea kuwa mkopaji kwa sababu humjali Mungu. Hata ukikopa hela utoaji zaka. Sasa ulinzi utatoa wapi? Kwa nini zisiibiwe na chuma ulete? Kule kwenye kimangala kwenu wote mmeokoka? Nauliza kile kimangala chenu kile wote mmeokoka? Wengine si mataifa wanachuma ulete, si ndio? Hela zako unapeleka kule na wala hujaziwekea ulinzi wala zaka hujaleta, huna mpango yani. Alafu baada ya kuanza kudaiwa ndo unakuja kwa mchungaji, baba, Bwana asifiwe, nadaiwa. Baba niombee, mapito yamekuwa mengi. Mapito yamekuwa mengi, umeyatengeneza wewe. Lazima uwe na ufahamu. Zindiko lako ni Mungu. Zindiko lako ni Mungu. Biashara yako izindikwe na Mungu. Biashara yako izindike kwa sadaka ya zaka na sadaka ya matoleo ya kawaida. Nikikushuhudia mimi sijihurumiagi habari ya kutoa. Nikisema namtolea Mungu milioni 10 nitaitafuta hata kwa mkopo natoa. Sio kwamba najiinua, najua siri. Mwambie mwenzio ijue siri. Hivi unatoa milioni 10 unajadili na mwenzio ambaye ana njaa? Nasema hizo hela njoo tuzalishe kwanza. Toa hela upate hela. Tumia hela upate. Na unataka utumie maombi afu upate hela wapi na wapi? Omba alafu toa. Haleluya. Haleluya. Tuhame hapo. Sadaka inaondoa utasa. Mimi sizai. Yesu, mimi sizai. Umechukua hatua gani? Mwanamke Hana alikwenda mbele za Mungu kwa nadhiri. Akasema, Bwana ukinikumbuka huyu mtoto nitamtoa madhabahu. Hivi ikiwa mtu anaweza kutoa mtoto, kuna kitu anaweza kumnyima Mungu? Wamama mko hapa. Wamama halo. Wamama mlioenda leba kama mimi. Halo. Hivi kama mtu anaweza kutoa mtoto, anaweza kunyima Mungu hela? Maana yake Hana alitoa sadaka ya mwisho. Amina. Na Bwana akamjibu. Bwana akamkumbuka, akampa Samueli. Tunamsoma kwenye Biblia, maandiko yanamtaja mtoto mmoja tu Hana akawa ni tishio. Kuna watoto wanaweza kuzaliwa bila hata mpango, wanazaliwa si hata machokola wapo. Lakini watoto wako wewe wawe ni watoto ambao ni miungu. Maana anasema Mungu wana wa nani? Wana wa Mungu. Maana yake watoto wako wanapozaliwa kila mtoto ana kusudi. Si unazaa tu mtoto uelewi ni nani, uelewi umemzaa tu. Umekuja duniani yupo tu. Yaani umemzaa tu yupo.
Wewe huyu mtoto umemzaa ni nani? Hata sijui. Anaitwa Ana. Mimi nimemwambia Bwana, tumbo langu limebeba watumishi wa Mungu. Tumbo langu lina mama wachungaji. Tumbo langu lina wainjilisti. Tumbo langu lina manabii. Tumbo langu lina watumishi. Sijazaa mapoza, nimekataa rika saka, nimekataa, nimekataa, nimekataa. Waweko wanawake wanaokataa kuzaa mapoza. Umeleta watoto waombei, hawatajijuaga. Nyumbani kwangu kuna madaktari wawili. Mtoto wangu wa kwanza ni daktari, nimeisimamia ndoto tangu mdogo. Nilimuuliza ukiwa mkubwa unataka kuwa nani? Nataka kuwa daktari. Nikamwambia wewe ni daktari kwa jina la Yesu. Nimesimama kwenye ndoto naziombea. Na watoto wangu wa kike nilianza kuwaombea tangu walipotoka nje waume zao, nimeanza kuwaombea na kuwakamata huko waliko. Muda ukifika lazima wakutane na waume zao. Sihitaji watoto wanaojuta, nahitaji wakutane na waume zao. Nimuone Bwana. Nile mema ya nchi. Nimemwambia Mungu muda ukifika mwanangu wa kwanza aende kwa mume wake, na mume wake sio chokola, ni mtumishi wa Mungu. Rika Sayanda, nimesema ni mtumishi wa Mungu. Mtoto wangu hawezi kwenda kwa watu wasioeleweka kwa jina la Yesu. Amesema ombeni lolote kwa jina langu mtapata. Hatuna mashaka juu ya Mungu. Mtoto wangu wa pili akaniambia yeye ni injinia, nikamwambia wewe ni injinia. Mtoto wangu wa tatu ni daktari, nikamwambia wewe ni daktari. Mtoto wangu wa nne ni mwanasheria, akasema yeye atasomea sheria, akamwambia wewe ni mwanasheria, mwanasheria wa habari za Bwana. Lakini yule wa kwanza ni daktari, ni mama mchungaji. Yule wa pili ni injinia, ni mwinjilisti, mama mtumishi wa Mungu. Yule wa tatu ni daktari, mtumishi wa Mungu. Yule wa nne ni mwanasheria, mke wa mtumishi wa Mungu. Yule wa tano yeye ni mtu wa manunuzi, procurement. Unaelewa? Afu ni nabii wa Bwana. Nahitaji watoto wenye hela alafu wanaomtumikia Mungu. Hichi kizazi nimekibariki kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Nawe shika tumbo lako, sema nimebariki uzao wangu. Usizae watoto kwa hasara. Kuanzia leo anza kuwatabiria mema. Sasa mtoto mmoja ananisumbua. Wewe utampelekea nani sasa ndiye anakusumbua sasa? Mwana mpumbavu ni mzigo wa nani? Nilimwambia Mungu, sihitaji kubeba wapumbavu. Eti mwana mwenye hekima humfurahisha? Mwana mpumbavu ni mzigo wa? Huyo mmoja akawa haelewi shuleni. Nikasema amekuja mpumbavu. Wanafundisha walimu, haelewi. Tunalipa ada mwaka wa kwanza, haelewi. Mpumbavu amekuja. Amina. Sadaka inaleta wokovu. Sadaka hufukuza mauti. Amina. Lakini penye sadaka yako ndiko hazina yako itakapokuweko. Kubali kumtumikia Mungu. Kubali kuwaombea watoto wako. Wanawake tuje kulia kanisani. Pale risala yenu wamesema kuna wanawake ni watoro. Kuna mabinti humu ni watoro. Tukitangaza maombi hawaji. Wanasema maombi ni ya wamama. Utakuwa mama utakuja kukumbuka hii sauti. Jamani, njoo tumtumikie Mungu, mnakula kona. Ngoja na Mungu ale kona kwa ajili yako. Mungu akila kona huna maisha. Amina. Msiwasumbue viongozi wa wamama. Msimsumbue mchungaji. Njooni kwenye maombi, njoo kwenye idara. Kama kuuza, wote tunataka kuuza. Kuna mtu hapendi kuuza? Si wote tunapenda kuuza biashara, si ndio? Tenga muda wa biashara, tenga muda wa Mungu. Tenga muda wa ibada, tenga muda wa maombi. Tenga muda wa kumtafuta Mungu, tenga muda wa kutia moyo. Na nyinyi wamama watieni moyo waume zenu.
Sheni ibada inaanzia nyumbani. Sio mume unamjibu unavyotaka. Tieni moyo waume zenu, wapikieni vizuri waume zenu, mkija hapa mje mkiwa mmekamilika. Mume analelewa. Wanawake wa Injili wa Kristo mnaelewa? Mume anatiwa moyo. Mume anaambiwa unaweza, sio sana. Na wewe pale ndio umehubiri. Mchungaji amekosa watu. Ni mke huyo umerudi naye nyumbani. Mwanaume anatiwa moyo. Mume wako chochote anachokifanya kizuri, mtie moyo, kichochee kiwe kikubwa. Wangapi wananielewa? Nyie wadada mnaotaka kuolewa mwaka huu, mwaka wa kufosi, wangapi? Jamani, si mwaka wa baraka. Baraka haziji bila kufosi, yani kwenye amina.